Session nyingine tena nakwenda kuzungumza na rapper Ice Boy ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa akifananishwa na hayati Tupac Amaru Shakur. Ila leo mbona hujatupigia zile pigo za kile kitambaa, kile identity ya bwana Tupac?
Sema bahati mbaya tu kwa sababu ile ndo identity yake ambayo ilihit sana, lakini Tupac alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana hat za hivi.
Kama hivi eh?
Yeah, hat kama hizi, glass za sunglass, shati za Bahamas zile shati fana ambazo nyepesi, singlet ndani. Kwa kuna siku na siku moja waga naamua nitoke vipi ambapo napendeza. Kwa kuna siku nasikia nivae kitambaa, kuna siku nasikia nivae hat, kuna siku navaa kapero zile za nyuma.
Okay.
Kwa it depends naenda wapi. Kama leo nilijua naenda kwa Sky, Sky brother.
Yeah.
Kwa I have to go there like a brother.
Yeah, man. Sema mwanangu unaishi naye sana Tupac. Kwa nini?
Imefika muda mazingira yao mimi siwezi kuyakataa kwa sababu wananchi wanataka hivyo.
Yeah.
Sura yangu inafanana na Tupac. Maisha nayoyaishi yanafanana na Tupac. Muziki naufanya the way mimi ninavyoishi, reality life yangu inafanana na Tupac. Kwa hata watu naoishi nao kila siku na disappoint nikiwa sifanyi vile vitu ambavyo Tupac alikuwa anafanya. Kwa mfano kama kutetea sana wanawake, umenisoma, kutetea watoto wadogo, haki za watoto wadogo. Ukipita kwenye akaunti yangu, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao huwaga napita nasaidia sana watoto wa kike wadogo, wanawake.
Ah.
Umenisoma, nisharudia Dia Mama ile ya Tupac, bado sijaitoa, nahangaika kwenye kushoot zile process na kila kitu.
Okay.
Ni mimi mwenyewe hata nikiwa staki, kuna muda rafiki zangu wa jirani kwenye jamii wanaonizunguka. Imagine nimehamia nyumba mpya, mpangaji wa jirani yeye anampenda Tupac. Kwa anavyoona mimi nafaa naye, kila siku anasisitiza niwe nafanya vile vitu vizuri ambavyo Tupac alikuwa anafanya.
Ah.
Kwa hiyo siwezi kuviepuka. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo tu.
Ah.
Yeah.
Kufanana na Tupac kumewahi kukupa mchongo?
Mchongo wa hela kusema kweli sijawahi kupata, lakini macho ya watu ambao wanampenda Tupac wote wakiniona for the first time, huwaga ni kila mtu ana wish nifanye vitu vikubwa ambavyo alikuwa anafanya Tupac. Napata appreciation, salute, na watu wananiona, wananikubali for the first time. Kuna mtu mwingine hajui mziki wangu, lakini akiniona nimefanya na Tupac anaanza taka anze nifuatilie, unatokea wapi? Ah, wewe ni wa wapi, ni nini? Bwana safi. Akifungua na kazi zangu anaona dope, kumbe nawe mwenyewe unahangaika kimpango wako, unasogeza sanaa. Lakini muonekano wangu mimi ndio kitu cha kwanza ambacho watu wengi waga wanavutiwa nacho. Yani for the first time kabla hata hajajua muziki wangu, mtu yani cha kwanza akiniona, kwa sababu tayari nafanana na legend ambaye ni kila mtu yani anamjua.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiniona lazima cha kwanza hata kama hajui muziki wangu.
Yeah, man.
Kwa mfano nikienda sehemu kama Zanzibar napata tabu. Ni maarufu hata kama bado watu wengine hawajui ni nani, lakini sura yangu kwa sababu inafanana na Tupac, kwa kila mtu ana get attention kuniangalia, kufanya nini, baadaye ndo atakuja niulize maswali. Kwa mfano kama nikiendaga Zanzibar kuna wazungu wanaombaga wanipige picha. Kuna nishaikuwa kwenye relationship na mzungu.
Kwa sababu tu bwana Ice Boy anafanana na mnyama Tupac.
Yeah, basi tu yeah. Yeah, hivyo tu.
Akakuona akakuzimia.
Nilikuwa na girlfriend alikuwa anaitwa Arisa kutoka German, na ashaifunga safari from German to Tanzania.
Ah.
Kwa imagine kunibadilisha taifa hilo. Kwa upande wangu mimi na maana niliongeza kipato kwa taifa langu. Au unasemaje bro?
Hiyo ndo michongo nayoizungumzia.
Yeah.
Nimekuuliza kwamba kufanana na Tupac kunakupa michongo, ndo hiyo, sio lazima hela.
Yeah, ndo hiyo. Pia mingine yeah, so hela michongo mingine ndo kama hiyo. Wasanii wa Ulaya walikuwa wana pay attention kwenye kazi zangu.
Oh, yeah.
Kwa mfano msanii kama Fat Joe.
Ikoje ya Fat Joe?
Yeah, Fat Joe ni msanii ambaye nilituma link zangu kwenye Instagram yake, nikaingia DM nikatuma baadhi ya link za kazi zangu ambazo nishawahi kufanya toka nimeanza muziki. Akaingia akafungua akapitia, imagine.
Ah.
Na kikubwa nahisi kilichomfanya apitie ni kwa sababu tu ya appearance yangu. Kwa sababu ni wasanii wengi labda wanaomtumia mabara kibao tofauti, wanaamini kupitia wanaweza wakafanikiwa. Mimi nilimtumia akapitia kazi zangu zote, akarudi DM kunijibu. Umenisoma ya.
Akakwambiaje bwana Joe Crack?
Alinijibu, nilichat naye baadhi ya message zote, yani appreciation ile peace art zile za kwamba you are black you have to fight.
Oh, yeah.
Yani every black has to fight, umeona, kwa sababu vipingamizi ni vingi, hata wenyewe wanakuambia wana fight kupambania hii rangi nyeusi, hata tu tunachukua hela hata za watu weupe, wazungu akina nani, ya.
Yeah, kabisa kabisa.
Yani kila mtu akiona mtu black anapambana ana hivyo. Hata DM zingine ni za The Game. The Game alikuwa yeah, nilikutumia, yeah.
Hiyo ulinitumia niliona hiyo.
Kwa sababu niliona ni kitu fulani ambacho hata vijana wenzangu wengine wanaweza wakawa inspired kupitia hicho.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana wanaogopa, unajua wengine wakiona kwako wanaamini kwamba hadi Sky kaongea kweli, vijana bitu tunapambana. Ni The Game naye mwenyewe aliona kazi zangu na akawa ni mtu mwepesi ambaye anaweza akajibu text zangu akaniunganisha na meneja yake.
Ah, mlifikia huko kabisa.
Yeah, akaniambia yeah, aliniunga na manager, nazo text nitakutumia.
Okay.
Aliniunganisha na manager. Manager akawa ananiambia nahitaji msaada gani kutoka kwa The Game, yani ni kiasi gani anaweza akanisaidia mimi. So na mimi nikajieleza kiasi changu, akaniambia yeye kwenye msaada wa kunipush kama artist, yani awe manager hawezi, lakini yeye ni msanii ambaye anaweza kunipush mimi kwa kuweka verse kwenye nyimbo yangu yoyote, na ili aweke verse lazima mimi na yeye tuongee na malengo gani na kazi.
Ah, okay. Wewe.
Kazi nchini kwangu mimi na supportiwa kiasi gani. Kwa bado niko under research ya manager yake, anaangalia ni kiasi gani wao wanaweza kanitoa nilipofikia kutoka hapa nilipo, kama na hiyo collab nikifanya naye yani feedback zake zitakuwaje kwake, naye anataka matunda kutoka kwa mtu anayemsaidia. Kwa hiyo lazima waangalie wanamsaidia ni mtu wa aina gani, kwa sababu duniani tuna watu wengi, na ukiangalia dunia sasa hivi ilivyo, imani inakuwa ni kitu fulani ambacho ni kizito kidogo.
Ice Boy, umesha kuwaza kwamba ungekuwa umezaliwa mtoni kwa mfano, alafu unafanana na mnyama TUPAC? Kwanza yule jamaa aliyeigiza ile filamu ya TUPAC hawafanani wala nini.
Yeah. Kabisa.
Unadhani ungekuwa ingekuwaje? Hebu just imagine ingekuwaje?
Yani najaribu kuumia sana bro, trust me, kwa sababu opportunity kama hizo ni opportunity ambazo kila mtu zinaweza zikamfikia. Kwa sababu kama yule jamaa alipata hiyo opportunity na watu wenye hela waliinvest, wakashoot movie, wakaenda kila location ambayo TUPAC alikuwa anakaa, yani ambayo story yake inasemekana ilikuwa yani kitu ambacho hata mimi na wewe tunaweza tukafanya.
Yeah. Yeah, ilivyokuwa, yes.
Tukatafuta character zile zilizokuwa zinahusika, tukashoot na mimi na wewe tukapata maisha. Lakini kwa sababu ya umaskini na sehemu ambako labda tulikotokea na sanaa yetu, labda mimi niongelee upande wangu, labda sio sanaa yetu, mimi upande wangu sina kipato kikubwa kiasi hicho kwamba ningeweza kufanya movie ya TUPAC dunia nzima ikajua, ila ningekuwa na kipato ningeweza, ningewafuata madirector wakubwa.
Yeah.
Stories za TUPAC ziko everywhere around the world, na tungeshoot na tungepata hela, tungeingia trending everywhere, kwa sababu hamna kinachojificha. Story ni zile zile, script ni zile zile, maisha ni yale yale. Wameelezea tu TUPAC alizaliwa hapa, alienda jela, akatoka jela, akasimamiwa na huyu, alivyosimamiwa na huyu, jinsi alivyohit kwenye mziki, alivyofanya kwenye movie, alivyokuwa jamii imemjuaje, alienda kwa sababu ya matukio yake aliyomfanya akawa famous. Yani ni vitu ambavyo mimi mwenyewe ningeweza, ni gym miezi miwili mitatu, as always we do, kama watu wengine wanavyofanya.
Yeah.
So umaskini na kutokuwa na kipato kikubwa kiasi hicho, kuzaliwa Afrika ndio kumenirudisha nyuma mtu kama mimi. Lakini ningezaliwa kiwanja na ningekuwa naziface hizo opportunities za watu ambao wanaweza kuinvest, ningeenda, ningeweza.
Yeah, kabisa.
Kama hivyo unaona wao Wanyamwezi wanajibu text, maana wanaona we see something in this brother.
Yeah, obviously.
Yeah.
Tanzania ina bahati ya kuwa na vijana wawili watatu ambao wanafanana na rappers. Kwa mfano kuna mwanangu Gigolo anafanana na Jay-Z.
Yeah, I know him.
Sasa yeye jamaa mpaka kuongea yani ana rap, ana rap kama Jiga kabisa.
Anaongea, yeah.
Wewe umesha kujaribu kupita pita na zile flow za TUPAC na anavyoongea, you know what I'm saying, ile
Yeah, nishawahi, lakini at the end of the day this is life bro. Na familia, I have my future. Lazima mwisho wa siku ni focus kwenye generation yangu, kwenye jamii yangu, niwalishe watu madini yangu, niwalishe watu my life, yani how I learn from the school, huko nilivyofundishwa ni vijana wenzangu, yani hasa generation yangu ya sasa hivi wanahitaji sana kwa mtu kama kwa.
yeah, kabisa, authentic, kitu halisi, yeah. Yeah.
Nikienda sana kwa TUPAC nitawafurahisha mabrother wa 90 wale, afu nitawasahau hawa vijana wenzangu hawa serikali na yenyewe inabidi waangalie, wao wenyewe inabidi wajifunze, wao wenyewe inabidi wa fly, wa enjoy.
Utakuwa kabisa kabisa. Yeah.
Wakienda madisco wanataka kuona sura za vijana wenzao wanawaburudisha. So kila siku wanaona Chidi Benz anaiti yuko club. Yani kuna generations zinabadilika. Umenisoma?
Yeah.
Kuna mtangazaji ambaye na mimi nitahitaji anioje kwa sababu Brother Sky umemhoji mtu fulani, mtu fulani, yani you are a big one, you have to be a legend sometimes.
Yeah.
Takiwa yupo mtangazaji mwingine mdogo na aje au generation nao kuja wadogo zetu.
Kabisa. Yeah.
So hata mimi pia generation yangu inaniangalia, nitakuja kulaumiwa na watoto zangu kwenye ujana wako ulifanya nini? Ulikuwa unamuiga Tupac tu. No. I have to put something in some people's mind, niache na mimi kitu changu kwenye jamii yangu.
Yeah.
At the end of the day wanangu, na kama sasa hivi unavyoona digital na seri mziki wangu na upush sehemu yote duniani unakouzika, hata wanangu waje, nikija kufa nikija kupotea, mziki wangu unaishi, maneno yangu yawepo kwenye sehemu, vitu vyangu kwenye mziki wangu viwe vina click kwenye vichwa vya watu always, kama ambavyo watu wengine waliokufa, kwa sababu kufa we can die anytime.
Yeah.
Yeah, sasa unaacha nini kwenye jamii? Uache chochote, labda unaacha nyimbo za matusi, unaacha nyimbo za kupiga piga makelele. Kwa ukifaga jamaa alikuwa anapiga makelele, it sound bad, lakini nikiacha vitu ambavyo ni content, japo vinakuwa vinaingia kwa watu kwa ugumu sana, vinachukua muda. Kama mimi na muda na miaka 4 kwenye muziki sasa hivi, najitahidi kuinvest na weka hela yangu, na weka video, na weka kila kitu, collaboration, wasanii wanaofanya vizuri mainstream na watafuta wengine na walipa whatever, yani ili mradi tu career yangu na vitu nilivyo navyo, naamini yani na vitu vingi kwenye kichwa changu ambavyo Watanzania wanahitaji wajifunze na wengine hawana. Kwa sababu hata nisiposema mimi ndo havisemwi, nisipoimba ndo havitoimbwa. So why lazima nifanye hivyo tu.
Kwenye career yako umesema mwenyewe miaka 4, kuna I think ngoma kubwa zaidi ni hilo uliofanya na Nandy, si ndio? Au kuna nyingine?
Yeah, zipo na ngoma nilifanya na Nandy, na ngoma nilifanya na Aslay, na ngoma nilifanya peke yangu inaitwa Kama Unajikuna.
Yeah.
Hii ni topest song in the club. Ukipita disco lolote mkoani lazima uikute, kwa sababu mimi naenda kufanya show.
Yeah.
Kwa hiyo naenda nakutana na feedback.
Unaona reaction ile.
Yeah, nakutana na message za watu, wanatafuta namba, watapiga simu. Ni moja kati ya nyimbo ambazo mimi mwenyewe kuna muda mwingine ilikuwa inaniumiza hadi kichwa. Na nyimbo inaitwa X. Imeenda sana kwenye social, hii mambo ya nini, status digital ya X.
Digital huko.
Watu wanatumiana sana. X ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe ilinishangaza. Niliitwa na Tuva, alinisaidia Kenya, nilienda December Kenya, nilifanya media tour, media zote za Kenya.
Kwa Kenya.
Tuva ndo alinisimamia. Na yeye ni baada ya kuvutiwa na muziki wangu, kwa muziki mzuri, na kipindi hicho toka natoa nyimbo yangu ya kwanza Tuva alikuwa ananiamini.
Okay.
Tuva na Samir yuko Nairobi na anahangaika na muziki. Yeah.
Namfahamu jamaa.
Nilivyoenda nyimbo ya kwanza ni wale wa watu ambao nilienda kwenye kipindi kimoja cha TV, wali request nyimbo ya X.
Ah.
Kwa hiyo nikawa nauliza, ina maana nyinyi siku zote mimi natoa nyimbo zangu zingine zote hamzijui? X ni nyimbo sijamshirikisha mtu.
Hii tu kwa nini?
Nikaja kujua kwamba kuna muziki kila mtu ana content yake anayoipenda. Na tunavyoimba kila siku inabidi tu tuna wasanii.
Yeah.
Niliongea interview moja juzi kati, wasanii wakanichukia sana. Hasa wasanii wa kurap kwenye generation yangu ya sasa hivi.
Uh-huh.
Wengi tunaumiza sana studio kurekodi, kukimbia sana na trending ya muziki.
Oh, yeah.
Yani labda ni ya mapiano tunakimbia nayo sana, labda ni muziki fulani tunakimbia nao sana, ila tunasahau na tunakimbia na trending na tunakimbia na umaarufu. Umenisoma? Kupata jina sehemu, yani uwe on top. Lakini tunasahau kitu kimoja kwamba ule umaarufu wetu unabebwa na nini? Yani lazima tuwe na content ambavyo tunaelimisha jamii by any means. Yani tunatofautiana na wenzetu Ulaya, wanafanya skendo za kuwainua juu, wakishakuwa juu wanafanya vitu vya kuclick kwenye jamii, yani kubaki kwenye jamii. Sisi wasanii tumesahau kuweka mashairi kwenye nyimbo zetu, mashairi yenye content nzuri kama wasanii wa muda mrefu wa zamani.
Yeah.
Tulikuwa tunaona kama washamba, lakini kipindi wanaanza mziki wao ndo walikuwa wanaweka content tu. Yani alikuwa akigeuka nyuma anaangalia alikotoka, matendo aliyomkuza, vitu vinavyotokea nyuma yake, anaenda na vimba kwenye nyimbo. Kwa hiyo ina maana mtu yote aliye nyuma yake anakuwa anasikia kila siku vitu vinamremind kichwani makosa aliyowahi kuyafanya. Kwa mfano kama nyimbo ya Firuzi Ukimwi, yani ni nyimbo ambayo wewe kijana mdogo tukienda bwana kuna kufa na ukimwi ujue. Lakini ni kila msanii anaweza kafanya kwa content nyingine tofauti ya kuelimisha. Ila ukichunguza kwa generation yetu sasa hivi hamna nyimbo za hivyo. Kuna hit song sikatai zimehit, ila nyingi hazina message, hazina content za kuelimisha jamii, za kubadilisha. Kwa hiyo nilijifunza hicho kitu Nairobi. Niliona kama jamaa wanaomba X, tunaomba ile nyimbo ya X, yani tuimbie from the scratch, yani mwanzo hadi mwisho, tuelezee kwamba hawa watu mkiachana kwenye mahusiano waga wanakueje, inakueje. Kweli kila mtu anaona hii inani click, inanigusa, mimi niko na mahusiano, nimeachana naye, nimepata mwingine ananijali hivyo. Kwa labda na content nyingine ya binadamu kama na Nandy, watu wenyewe wanaipenda. Ni kila siku binadamu wanafanya miyeusho. Wewe sasa hivi tu dakika mbili nyuma kuna mtu katoka kukudisappoint. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya watu. Kwa hiyo inatakiwa tu tunaweka content ambazo zipo kwenye sehemu ya maisha ya watu tunaoishi nao sisi. So Nigeria, So Mkenya, so Muuganda, mtu wa Uganda kila siku akiamka anaamka kutafuta content za Uganda za wale watu kwenye jamii yake, kwa sababu wale wana serikali yao, wa Nigeria wana serikali yao, wana mfumo wao, wana kila kitu chao. Kwa wanaimba content zao, mieusho ya serikali yao. Na sisi wa Tanzania bidi tuwe kila tukiamka tunaangalia shida za watu wetu. Yaani tusiangalie tu kuwarusha, tuangalie shida zao zile, matatizo. Kama ume notice miaka hii ya karibuni yote, hamna hata nyimbo zile labda za siasa zile za ku challenge kidogo, yani hata vitu fulani zime challenge, yani hadi msanii kama Roma vile alivyokuwa anafanya. Ni content zile, ni jamii. Unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini mtaani vinaenda kwa wazee, vijana wanakuwa awake kupitia mziki, kupitia voice ya msanii, vitu vingi vinabadilika. Lakini wasanii sasa hivi yani tuko kwenye mabiti tu, tunakimbia na biti kita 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 kita. Ukisikiza message mtu labda hamna message, mwingine atajisikia michano.
Na michano kujisifia nini, of course typical hip hop.
Wewe ubaya wako wa michano, kila mtu duniani mbaya. Wewe pita TikTok, kuna mtu anachana TikTok tu, ana trend, anaingiza hela. Lakini kwenye jamii naongelea ile jamii yetu, tuilishe jamii, yani big time, yani Watanzania tuwalishe na muziki wetu uwe na heshima. Hata tuna uwezo wa kuchukua hela wa Tanzania tu, yani tusichukue popote na tukawa matajiri. Lakini hatuchukui kwa sababu hatuna madini mengi ya kuwalisha, na wenyewe wanalishwa na wa Nigeria. Watamsikiza Omah Lay. Wewe unamuiga beat Omah Lay, unamuiga kuimba Omah Lay. Mimi nimsikize Omah Lay, nikusikize wewe? Tamsikiza Omah Lay mwenyewe.
Nasikiza original, nasikiza the real thing.
That's life. Hata watu ndio uhalisia huko hivyo. Kwa hiyo maana na sisi tukitafuta vyetu watu watasikiza sisi, alafu baadaye watawasikiliza wale.
Yeah.
Kila siku disco wataanza nyumbani kwanza, alafu ndo watafuata mtu wa jirani. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunashoboka na vitu vya watu, alafu hatuvifanyi kwenye mfumo wetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hata wale wenyewe wataanza kushoboka na vile vyao kwanza, ndo baadaye wachukue na yetu waiweke.
Okay.
Yeah.
Well, Ice Boy ametema gems hapo, ushauri mzuri sana. Una ngoma mpya sasa hivi tumetoka kuiangalia hapa, Chata.
Yeah. Yeah.
Mle ndani kwenye video namuona bibie Irene Uwoya mle ndani. Hebu niambie aliingiaje na kama mlikuwa mnakula bata iko wapi?
Hii video nilishoot December, ilikuwa ni kipindi ambacho ilikuwa ni birthday zetu, birthday yake yeye na yangu. Birthday yake ilikuwa ni tarehe 18 December. Birthday yangu mimi ilikuwa ni 25. Mimi nimezaliwa Christmas na Jesus Christ, yeah.
Oh, okay. Lakini jina lako sio Emmanuel.
Mimi naitwa Emmanuel.
Oh, okay, nice.
Naitwa Emmanuel Chaura Eston.
Oh, nice.
Yeah, ndo Ice Boy ile herufi moja moja ukitoa.
Ah.
So katika ile tour ya kwenda kula bata na kufanya birthday zetu, ilikuwa ni birthday yake, maana yeye ndo tajiri, alikuwa anasimamia kila kitu.
Alisimamia show.
Umenisoma? Yeah, so alisimamia show. Mimi ilikuwa kama ni mtu nimefanyiwa surprise tu.
Okay.
Yeah, by then nilipofika kule na nikapata opportunity ya kukutana na madirector wa Arusha.
Yeah. Kwanza kabla ya hapo, yani why Irene mko tight hivyo? Mwanao yani.
Ni rafiki yangu, ya, ni rafiki yangu muda mrefu. Ni rafiki yangu sana, katika marafiki zangu wale watu wa jirani ambao naweza nikomba ushauri kwa chochote, muda wowote, labda hata kwa chochote, ni muda wowote, ni rafiki yangu yani.
Ah. Okay. Yani mna click vizuri.
Yeah, big time. Kama unavyoona hivi hadi mtu anaweza party yake labda ina watu 6 na mimi nipo.
Yeah, afu wewe umo.
Kwa hiyo yani means ni rafiki yake wa jirani.
Ah, yeah. Okay.
So, ni mtu ambaye labda ananiangalia kwa jicho lingine, ananisaidia pia sana big time.
Okay.
Yeah.
Ni kama sister au
Ni mwanangu yani.
mwanao.
Yeah.
Oh, okay. Maana ukisema sister maana unamheshimu sana, lakini kama mwanao yani fresh, sio?
Yani ni mwanangu ambaye yani yeye mimi ananicheka mchongo wote, vitu vyangu anaweza kanishauri hapa bwana Ice Boy so poa.
Ah. Oh, okay.
Na mimi pia naweza nikamshauri pia bwana.
Sema ana hela sana Irene sasa hivi, bata kama lote kwa Dubai juzi.
Ni sehemu ya maisha, sehemu ya maisha. Yani kamba yake ni ndefu. Kila mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Kamba yake ni ndefu.
Kamba yake ni ndefu sana.
Nilikuwa naongea juzi sehemu nikamwambia kamba yake ni ndefu kwa sababu pia hata mimi niko kwenye industry muda mrefu, nimekaa na wanawake wengi kwenye industry, lakini yeye ni moja kati ya wanawake ambao nimebahatika kukaa naye.
Yeah.
Nikafaidi hela yake, yani akanipush yani kubayene kwa njia yote.
Ah, okay. Yeah.
Kama hii video ya chat unaona hii, yani sehemu zote za hoteli tulizoenda ndio sehemu ambazo tulikuwa tunalala tukienda.
Okay.
Kwa mimi naamka na director wangu, na director wangu nalala hapo hapo.
Okay.
Naamka naye, bro, asubuhi inabidi tupige short swimming. Tunaenda tunapiga shot yetu swimming na director anatulia, tunaendelea na mambo mengine, tukienda sehemu nyingine tena hoteli nyingine nzuri, tunapiga tena shot nyingine, life goes on.
Okay.
So mtu wa aina hiyo ina maana Kwenye sanaa yangu ana mchango mkubwa.
Ah, kweli.
Ananipusha na magari, bwana shutia hili, sogea hili, 200,000 300 zimeferi hapa, ongezeeni bwana tusiaibike. Umeona?
Okay.
Yani kwa ni mtu fulani ambaye mimi namheshimu sana kwenye swala langu la maendeleo, na yeye pia kwenye swala lake la maendeleo ananiheshimu, ndio maana pia huwa ananishirikisha. So yeah.
Okay. Oh. So iko kwenye EP hii Chata.
Hii iko kwenye EP yangu ya Threesome, nimetoa EP juzi kati na nyimbo tatu.
Okay.
Chata, nimefanya na Drama Boy, na Drama Boy ndo producer. Nyimbo ya pili inaitwa Up, nimefanya na Billnass. Nimejaribu kuweka content ya Up ya kuelezea vijana wote ambao wanajikwamua na umaskini, yani waliotoka chini mpaka imefika sehemu at least yani wanaweza wakafanya maisha yao, wanalipa rent, wanajali familia, wakatai, yani watu ambao wanaweza wakaendesha maisha.
Okay.
Kwao ni Up, inaitwa Up. Nimemshikisha Billnass kafanya chorus, mimi niko kwenye verse zote, ni nyimbo ya kurap. Wale watu ambao walikuwa wana miss sana nyimbo zangu za kurap. Na nyimbo nyingine ya tatu inaitwa Nobody. Hiyo ni nyimbo ya mapenzi, ni nasifia mambo ya mahusiano, watu wanaopendana basi.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimebahatika kutoa video moja ya Chata tu, zingine ziko kwenye process. Yeah.
Lakini recently umeshirikishwa na Amber Lulu kwenye Niposti.
Yeah. Yeah.
Ama piano fulani lakini mix fusion na sound za nyumbani.
Yeah. Yeah. Producer aliyopiga hiyo nyimbo zamani alikuwa ni producer kama wa gospel.
Ah.
Aitwa Sampamba, ni producer mzuri sana, mimi binafsi huwaga namkubali.
Okay.
Alinipigia nyimbo mbili, hiyo ya Amber Lulu na project yangu nyingine mpya ambayo nitaitoa karibuni.
Okay.
Amber alinishirikisha kwenye hii project baada mimi nilienda studio, nilikutana na hiyo project producer akashaipiga, na kuna msanii mmoja wa Iringa, huyo producer ni wa Iringa.
Ah.
So na mimi pia nilienda studio kwa sababu ni producer wa nyumbani kwetu. I was just wanting to support him. Nilipofika studio nikamkuta na msanii anaitwa Mkwawa, naye ni wa Iringa pia, kaweka chorus hiyo, au umepata mwingine kenge unadanga jingine.
Okay.
Nikamwambia mwanangu, mbona kama ni message nzuri sana watu wanahitajika kujua, kwa sababu kwenye mahusiano mtu ukipata mpenzi, ukiwa una mpenzi wako, ukipata mchepuko kwenye mitandao huwezi tena ukaweka relationship uone ni una mute yani, kwa sababu huwezi ukimpost mmoja mwingine atalalamika, ukimpost mwingine.
Kwa hiyo lazima ukaushe.
Na njia rahisi ya kuwa open kwenye mahusiano ni kuweka mahusiano yako wazi.
Yeah.
Kama Sky bwana, unaweka mkeo pale kwenye ubao, nakupenda sana mke wangu na familia, ndo secure ya sasa hivi.
Si uko huru bwana.
Yani ndo sasa hivi.
Yeah.
Ina maana mwanamke yeyote atakayeingia kwenye mtandao wako akikuona anaona bwana Sky ana familia, so I have to respect it.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nyimbo ni nyimbo fulani ambayo tumeweka kwa ajili ya kukazia mahusiano, watu wa aina hiyo, watu wajikumbushe, yani wapostiane nini, inaweka uaminifu kidogo kwenye mahusiano.
Oh.
So inapunguza yani zile kelele nyingi. Kwa Amber Lulu alisikia verse yangu. Mimi nilienda studio nilivyoikuta hiyo chorus tu, nikapata mashairi nikarekodi, nikaondoka na demo ambayo ina verse yangu na chorus.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa nasikiliza mara nyingi nakaa Kunduchi, nakaa jirani na Amber Lulu. Kwa hiyo mara nyingi nilivyokuwa naenda, Ice na project zangu mpya njoo usikize, nilivyokuwa naenda. Kwa kila tukibadilishana project kusikiza, mwanangu hii, hii hapana. Hii mimi naipenda kweli, naomba nionyeshe na producer. Tukaonana na producer, Amber kaongea na producer vizuri kwa sababu producer ndo mwenye project. Mimi mwenyewe nilifika nikaikuta tu, wakaongea mambo ya copyrights wakamalizana, na mimi nikaongea na Amber inakueje verse yangu nikaiacha, na yule Mkwawa akaweka chorus yake hiyo, basi project kaisha na tukakubaliana Amber itoe, Amber kaitoa na yeye ndo naisimamia, iko kwenye akaunti zake, video tunaishoot weekend hii itatoka. Na nachomshukuru Mungu sana ni project kubwa, kwa sababu pia kwenye huu muziki Amber Lulu anaaminika, ana baadhi ya project kama mbili ambazo ashatoa, zilifanya vizuri na project imekuwa ni nzuri, watu wengi wameipenda, mpangilio, topic tulioimba imekuwa na mashiko kwenye jamii.
Ambazo zilifanya vizuri, yeah.
Tunasubiri tu tushoot video tutoe, tuone message inaendelea kufikeje kwenye jamii, lakini support ya sasa hivi tulioipata ni nzuri, ni nzuri, na huko mitandaoni nyimbo inafaa vizuri.
Shout out sana kwa wote waliohusika katika kutengeneza hii project na kuwekea link ya hii na vile vile link ya video ya Chata ambayo amemshirikisha Drama Boy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ice Boy ni mjasiriamali, una kijiwe chako Sinza, kinaitwaje hicho?
Yeah. Yeah. Baba, kijiwe changu kinaitwa Kona.
Chako kweli mwanangu au umewekwa na mtu? Hebu tuambie hapa.
Hamna, ni kijiwe changu.
Nice, nipe tano.
Hizi hapa. Unajua bana, kama kijana na kila siku inaitwa Kona, Kona Restaurant and Bar.
Inaitwaje? Kona. Kwa msosi, kila kitu yani.
Hiyo restaurant yenyewe Kona Restaurant.
Yaani hebu tuambie nikifika pale napata nini?
Ukifika Kona unapata Vyakula vya kikacha vya Kiafrika tu.
Makange nitapata pale.
Makange ya kuku, makange ya mbuzi, ng'ombe, vitu vyote tunapata.
Ya mbuzi hapo. Maana mimi ndio napenda. Ehe.
Vinywaji vya aina yote. Sasa mimi binafsi nilikuwa napenda sana mambo ya fresh juice, matunda, manini, nilikuwa nadili sana.
Ah, okay.
Hata kipindi ofisi inaanza nilichukua sana wateja watu wazima, vijana, nini, juisi, matunda, nini.
Juisi hiyo.
Watu wengi sana wanapenda vitu hivyo. So vyakula vinapatikana, matunda, juisi, utapata pombe zote, watu wanakunywa, wanalewa.
Oh yeah.
Na hiyo idea ya kona nilishare mimi na Luka Swahili director, kama unamjua.
Namfahamu. Yeah.
Yeah, Luka Swahili ni mmoja kati ya watu ambao yeye ana familia sehemu na mimi na familia. Kwa hiyo tuna click, tunaonana, tuna shoot video. Tunajua matatizo ya kwake na kwangu kwa. Bwana kama vijana,
Ice Boy, umekuwa ukizungumza kuhusu familia. Una familia ipi unayozungumzia wewe?
yani mimi mwenyewe ni familia tosha kwanza, yeah.
Ah.
Mimi mwenyewe lazima niwe na nyumba, familia mimi ni mimi kwanza.
Maana tafsiri ya wengi wanaweza kujua bwana Ice Boy ana watoto watatu pale na mama pale nini. Sio hivyo wewe.
Mimi na mtoto mmoja, mtoto ninaye.
Kigeto geto, lakini hauishi naye, sio?
Naishi naye, sasa nitampa aishi naye nani?
Uko, si unajua ile vijana siku hizi unamwachia mama huko. Kwa uko naye.
Hapana. Mtoto wangu naishi naye, nakaa naye big time. Yani mara nyingi ninavyoweza kuwa da nikiwa na nafasi ya kuishi mjini hapa, lazima niwe na mwanangu.
Basi ni familia.
Kwa sababu si wangu, nimwachie nani sasa?
Okay.
Yeah.
So na mama yake uko naye au?
Yeah, mamake yupo ndio.
Mko pamoja bado? Ama ndio ile ya kusaidia na ulezi?
Ni tuko pamoja. Uleze tu. Tuko pamoja.
Okay.
Mimi na mahusiano kabisa yani. Yeah.
Aha, basi hiyo ndio kwa tafsiri ya familia sasa, hiyo tunayoielewa institution ya family.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo familia ya Luka Swahili na wewe mko mna
Tuliangalia mimi binafsi nikaona bwana, katika maisha unavyoona kama kijana, kama msanii na jina, okay. Hatuwezi uza nyimbo kwenye platform, labda nchi yetu haijakaa vizuri, haijasettle kwenye platform.
Yeah.
Kuna platform zingine hatuzifikii, nyimbo zetu hazifanyi vizuri, mashabiki hawa download. Utaweka nyimbo Spotify ila Mtanzania haifikii, ha download.
Kabisa kabisa.
So ina maana inabidi uumize akili uangalie ni kitu gani shabiki anaweza akanijia mimi kunisupport. Kwa katika kuangalia nikaona okay, hata YouTube yenyewe shabiki ataingia angalie video, lakini hela yake mimi hainifikii kwa muda mwafaka.
Yeah. Kabisa.
Though nilivyokaa nikaumiza akili nikajua nikiwa na biashara ndo kitu pekee ambacho shabiki anaweza akanijia mimi muda wote ule. Shabiki, rafiki, yani hela ya Sky mimi nitaichukua.
Kweli.
Hivi hivi nitakupa mimi hela wewe. Ila nikiwa na sehemu ya biashara wewe utakuja utanipa hela. So baada ya kugundua hivyo ndo nikagundua inabidi niwe na biashara. Nikaanzisha biashara mbili. Biashara ya kwanza ni hiyo restaurant ambayo nimeshare na Luka Swahili. Mimi na Luka Swahili.
Oh. Partners.
Yeah, we are partners na ni ndugu pia, sisi ni Wakinga bwana.
Okay.
Yeah, so tulishare, tukajenga sehemu, tukakodi container, tumeweka biashara yetu iko hapo, na tulianzisha kona ili tu tunafungua sehemu nyingi tofauti.
Ah, okay.
Yaani sehemu zile ambazo ni za Uswahilini, lakini hata wewe Mnyamwezi unaweza kwenda ukakaa. Yaani sehemu ambayo ni mtaani, kona mtaani, kwa tunatafuta sehemu nyingine Mbezi, Tabata. Kwa sasa hivi iko Sinza.
Kwa hiyo expansion, utanuzi ni plans za kutanuka zipo.
Yeah, ziwepo daa nzima, yani kama ambavyo labda Brother Vunja Bei hivi anafanya, afungua duka kila sehemu, ni sawa na sisi hiyo kona tunafungua kila sehemu.
Oh, nice. Kabisa.
Yenyewe ni restaurant na bar, yani watu waje warewe. Kwa mfano kama kona ya Sinza imesaidia sana hasa kwenye sanaa.
Ah.
Yeah, mimi hamna media nyingi ambazo unaziona hazijaja kufanya interview ofisini kwangu.
Yani anakuja na msanii, wanatafuta location.
Na msanii anamkuta hapo hapo.
Ah, okay.
Yaani wewe mtangazaji alikuwa anakuja na kamera yake anatafuta content, atakuja ofisini kwangu, anafika anakuta mimi ni mtu wa watu.
Oh, aha.
Hamna msanii ambaye hajaja ofisini kwangu. Mwingine atakuja akae kwenye gari, mwingine atakuja atajificha kwa nyuma tu kidogo kwa sababu ya brand, labda ataogopa sehemu haimruhusu.
Oh yeah. Yeah.
Lakini wasanii wote nawashukuru washakuja wote. Yaani kila aina hata huu tabaka kwangu mimi haukuwepo.
Aha.
Wasanii wa Kiba washakuja, wa Diamond washakuja, wa Barnaba washakuja, wakina Msodoki wote kwenye biashara.
Nice.
Kwa biashara ni sehemu fulani ambayo niliona watu wanaweza wakatoa hata vinyongo. Hata kuonana pia. Mimi nimefanya kazi nyingi kupitia ofisi yangu.
Ah.
Lakini istukize hawa kila siku lazima aje ale. Akimaliza kula tunaambia bwana sema nakudai tuinuke studio tunapiga kazi.
Okay.
Mona Lisa nyimbo yangu pia imetoka pale pale ofisini. Istukize alikuja mpenda vibe pale, tukaondoka tukaenda studio tukafanya. Kwa kupitia ofisi hata wasanii pia na washauri, kwa sababu ya sanaa yetu tusilalamike sana sanaa ilipi.
Yeah.
Sanaa inalipa, lakini ni sisi tunajitafuta kwenye engo gani. Siwezi nikamwambia mimi nafanikiwa kupitia biashara, hapana. Ila naona at least ndio sehemu pekee ambapo kuna uwezekano wa kupata hela. Hata kwa mfano watu wenye biashara labda kama kina Jux na maduka labda, hata anaweza kalala nyumbani hana show miezi miwili mitatu, ila atauza t-shirt za African Boy 3 4 5, atanunua umeme na vitu vingine vitaendelea.
Kweli.
Kwa Ni swala fulani ambalo biashara lazima tuzifanye na watu wanakuja, sababu watu wanampenda Ice Boy, watakuja tu. Yaani nilikuwa naambia watu kwa mfano kama mimi, wanawake wote Tanzania hao walio kwenye industry, wasanii wa kike wote washakuja ofisini kwangu kuniungisha. Sio kwamba eti labda mimi ndo handsome boy kuliko wote au labda no, unaona kabisa huyu ni kijana ambaye anataka ajikwamue na umaskini, so we have to support him. Na wengine wanaona ume zao ndani na wana umaarufu, lakini wanalala tu, wanasubiri hadi mwisho wa siku watoe nyimbo iingie trending, ndo aiingie. Sasa Mungu hajapanga, utafanyaje? So unapata stress, unaweza unakonda, unapoteza afya kwa sababu hujui tu ufanyeje ili upate hela zingine. Lazima tu tunajiongeza, tunafanya biashara. Majina tunayo, Watanzania wanatupenda, ila hawana sehemu sahihi wanaweza wakatusupport vipi tupate hela. Interview ya Sky wataingia, wataangalia, ila mimi sitopata hela.
Kweli.
Umeona? Lakini ili wapate lazima watanisikia kwa Sky, kesho watanikuta sehemu ya biashara yangu, watanunua. Kipindi ambacho soko letu litachanganya, tutakuwa na madigital platform yanalipa, watu watajitokeza, wadhamini wataweka sehemu kibao ya kuuza nyimbo. Tutakuwa tunauza, itakuwa ni wazi tu. Mbona sehemu zingine wanauza kama London huko, msanii anatoa hela Spotify na listen zinazoonekana, ni sio uongo. Lakini kwetu sisi ni bado, tusidanganyane.
Ngumu.
Applications za kuuza mziki ni chache, miziki mikali tunayo. Mimi ukiniuliza Ice Boy sina mziki mkali utakuwa unanikosea. Nishawekeza kwenye mziki, nimefanya nyimbo nyingi kubwa, yani Tanzania, Mtanzania yoyote akiingia kuangalia wasanii kwangu mimi huwezi ukanipita. Na yani sifananishwi hata na wasanii wengi ambao unawasikia, na nyimbo zenye content, zenye ujumbe kwenye jamii, zenye kila kitu na muonekano na kila kitu, yani umenisoma, na heshima na kila kitu unachokijua wewe. Kwa ina maana ni upepo tu na soko linavyokaa labda na vitu, kuna vitu tu vinakuwa vikai sawa, ila kwenye mambo yangu ya maisha yangu siwezi kumlalamikia Mtanzania kwamba bwana mimi sisapotiwi sana kama msanii. No, yani lazima nipambane kivyangu kama watu wengine wanavyoishi, kwa sababu mtu ambaye hana jina, ambaye sio star, ana mfumo wa maisha yake wa kuishi, anafanya biashara, anaenda. Kwa hiyo mbali na usanii, lazima wewe msanii mwenyewe uwe na mipango yako mingine ukiachana na umaarufu wako.
So fanya hivyo, msupport Ice Boy kwa namna yote unayoweza kupitia nyimbo zake. Nimekuwekea link kadhaa ya kazi zake, fanya hivyo. Lakini pia kama alivyokuambia, ana kijiwe chake, utapata chakula, pombe, juisi kwa wale ambao hawatumii vilevi, kila kitu. Msupport kwa aina hiyo vile vile. Cha mwisho ungependa kuambia nini?
Cha mwisho, watu wanaweza kanifollow kwa Instagram kwenye page yangu, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo siku hizo tunaonana haraka. Naitwa Ice Boy Africa. Search hapo Ice Boy Africa. Pia unaweza ukafollow page yangu ya biashara inaitwa corner.255. Hiyo ndio sehemu yangu ya biashara. Muda wote vitu vyote vizuri vinapatikana huko. YouTube yangu Ice Boy Official, Facebook Ice Boy Official, Twitter Ice Boy Official, kila sehemu nipo yani, yeah.
Fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.
Yeah.